Bila kujali unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, unajitahidi kujitoa katika changamoto za kifedha kwa njia ngapi, kuna aina ya mitazamo ukiwa nayo itasababisha umaskini kwenye maisha yako yote. Aina ya kwanza ya mtazamo ni ule unaosema kuna watu ambao wameumbwa kufanikiwa huku duniani lakini sio mimi. Kuna watu wanaamini hiki kitu tunakiita self-limiting belief. Yaani yeye anaamini kwamba kuna watu wengine wameumbwa kufanikiwa huku duniani, kuna watu wengine wameumbwa wapate pesa nyingi huku duniani, kuna watu wengine wameumbwa wapate maisha ya furaha huku duniani, lakini yeye amechaguliwa ateseke. Yeye amechaguliwa kufa maskini. Yeye amechaguliwa kuishi maisha ya taabu. Si kweli. Ukiwa na mtazamo wa namna hii huwezi kufanya bidii katika maisha. Ukiwa na mtazamo wa namna hii huwezi kuwa na mawazo mapya ya kujikwamua katika uchumi. Watu wa namna hii wanalizika na hali walionayo kwamba hawawezi kujikwamua kutoka katika uchumi. Unakuta mtu analizika na hali alionayo kwamba hana uwezo wa kuibadilisha. Usikubali hata siku moja katika mtazamo wa namna hii kwamba eti wengine wamechaguliwa, wengine wameandaliwa ili wafanikiwe, ila wewe usifanikiwe. Wewe pia una fursa ya kufanikiwa katika eneo lako la kifedha. Fanya bidii, badili mtazamo wako. Kumbuka unachokiamini ndicho kinachotokea. Waswahili wana msemo unaosema aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Ukiamini kwamba wewe huwezi kufanikiwa, ukiamini kwamba wewe huwezi kupanuka katika maisha yako, ukiamini kwamba wewe huwezi kuinuka, ukiamini kwamba wewe huwezi kuwa na fedha nyingi, ndicho kitakachotokea. Ndivyo utakavyokuwa hivyo hivyo maisha yako yote. Aina ya pili ya mtazamo ni ule unaosema nikipata pesa nyingi ndipo nitaanza kuwa na nidhamu. Mwingine anaamini akipata pesa nyingi ndio ataanza kuwa na nidhamu ya fedha. Ataanza kuwa na bajeti, ataanza kuangalia anunue nini asinunue nini. Akiwa na pesa ndogo, hayupo makini, anatumia vyovyote anavyotaka, anatumia popote anapotaka. Yaani hayupo makini kabisa kwa sababu anaona pesa yake ni ndogo. Hapana, nidhamu unayokuwa nayo ukiwa na pesa chache ndio nidhamu utakayokuwa nayo ukiwa na pesa nyingi. Siku zote kumbuka, hatusubiri tuwe wakubwa ndio tuwe na nidhamu ya fedha katika mambo tunayoyafanya. Ila tunakuwa na nidhamu katika mambo tunayoyafanya na hatimaye tunafanikiwa na kuwa wakubwa. Ukisubiri upate pesa nyingi ndio uwe na nidhamu, hutakuja kufanikiwa. Utakuwa ni mtu ambaye unaishi katika maisha ya kipato ambacho hakiridhishi katika maisha yako yote ya kifedha na yatakupelekea katika eneo la umaskini. Mtazamo wa tatu unaowafanya watu kuwa maskini ni kuamini pesa ni chache sana hapa duniani. Yaani pana watu wana mtazamo kwamba pesa ni chache sana. Kama pesa ni chache, wengine watapata na wengine watakosa. Si kweli. Hata wewe zinaweza kufikia hizo pesa. Pesa zipo nyingi sana. Ni wewe tu kuongeza mbinu kama unafanya biashara ili uingize pesa zaidi. Kama unatumia kipaji chako, ni namna gani unaweza kukinoa ili kuweze kuwa na thamani zaidi ili uweze kulipwa fedha nyingi. Ukiwa na mtazamo kwamba pesa zipo chache, itasababisha usiweke bidii ya kuzipata zaidi kwa sababu unaamini zipo chache na hazitaweza kufikia. Mtazamo wa nne unaosababisha watu kuwa maskini ni kuona ili uonekane una pesa, basi ishi maisha ya anasa. Watu wengi sana wanaona ili waonekane wana pesa, basi waishi maisha ambayo ni ya anasa. Kwa hiyo unakuta mtu ananunua gari ya gharama kubwa kuliko uwezo wake. Mtu ananunua nguo za gharama kubwa kuliko uwezo wake. Mtu ananunua vitu ambavyo ni vya gharama kubwa kuliko uwezo wake na vinamchukulia pesa zake nyingi sana. Ukiwa na mtazamo wa namna hii, utaishia kuwa maskini. Na mtazamo wa tano ni kuamini ukiwa na pesa nyingi basi hutakuwa na madeni. Sio kweli, kwa sababu madeni sio matokeo ya kuwa na pesa kidogo. Madeni ni matokeo ya kutumia zaidi tofauti na unavyoingiza. Hapo lazima utakuwa na madeni.